Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtaka uongofu, tunamtegemea, na kwake Mwenyezi Mungu twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu sote. Aliongozwa naye hakuna kiumbe yote awezaye kumpotosha wala kumpoteza, na yeyote miongoni mwa waja wake aliochagua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake, kisha yeye Mola akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yote awezaye kumuongoza wala kumwokoa. Imani ya kila Muislamu ni kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika katika hilo. Yeye mpweke mmoja ni muumba, na vyote tunavyoona na vyote tunavyosikia ni viumbe, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake katika umma huu. Ya Rabbi, tunakuomba sipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na swahabaze kiramu watakasifu na wote watakaofuata nyayo za mtume huyo hadi siku ya mwisho. Mungu tunakuomba nasi utujalie tuwe miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, kabla tujaingia kwenye darsa, nilipenda tu nikumbushe sunna sawa na hadithi sahihi iliyopokelewa kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yakulu rasuluna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, anasema mtume wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu lake, inna Allaha yuhibbu an tukhadha rukhsahu kama yuhibbu an tukhadha azaimuhu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhusia, anasema hakika Mola wetu Allah yuhibbu, Mungu anapenda sana, an tukhadha rukhsahu, anapoona waja wake ruhusa zake alizotupa Mungu, ruhusa alizotupa Mungu akituona tunazitekeleza, Mungu anafurahi na anapenda. Kama yuhibbu, kama gisi Mwenyezi Mungu anavyopenda anapotuona tunatekeleza yale aliyotuamrisha, yale ambayo ni wajibu. Mfano sala tano, Mungu akiona tunazisali anafurahi, na vile vile Mungu anafurahi anapoona ruhusa alizotupa tunapozitekeleza. Miongoni mwa ruhusa ziko nyingi, miongoni mwa hizo ni hii suna ambayo inatekelezwa kwenye nyakati hizi mara nyingi, suna ambayo inatokana na sababu, suna ya kuchanga sala pindi mvua inapokuwa inafanya nini, inanyesha. Ni ruhusa, sio wajibu, sio amri. Kwa maana hata kama mvua ikinyesha mkaamua sisi hatuchangi, hampati dhambi, lakini Mungu anapenda aone ruhusa alizowapa mnazitumia. Na ndio maana imepokelewa pia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuwahi mtume kwenye maisha yake kufunga saumu yoyote ile unayojua yuko ndani ya safari. Hakuwahi mtume saumu yoyote unayojua, iwe ya faradhi iwe ya sunna, yuko kwenye safari, sawa ya jihadi au sawa safari yoyote, mtume hakuwahi kufunga mpaka kwenye hija yake moja aliyohiji mtume, Hijjatul Wada. Watu wote wanaelewa umuhimu wa somo ya Arafa kwenye tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka ule wa 10, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa, baada ya mida ya alasiri, yani baada ya sala la asiri, mtume alikuwa anahutubia maswahaba, wanaulizana mtume amefunga au hakufunga? Na mtume tayari ni mwenyeji wa Madina na hija inafanyikia Maka na Arafa wanasimama ni Maka. Amefunga mtume, hakufunga? Wanazozana wao. Wamoja wanasema kafunga bwana kutokana na siku ya leo, wengine wanasema mtume hakufunga, hatujawahi kumuona mtume kwa muda tumeishi naye miaka 10 ya Madina anafunga akiwa msafari. Alikuwepo mzee mmoja anawasikiza gisi vijana katika maswahaba wanazozana, akawaambia mbona swali lidogo tu, majibu yako mepesi. Katika vitu mtume wenu huwa anapenda maziwa.
Tena maziwa ya maji. Kwa hiyo kama kuna mtu ana maziwa anaweza kulibakia nayo, ampe. Akinywa atakuwa hakufunga, na kama hakunywa atakuwa amefanya nini? Amefunga. Mmoja akasema mimi ninayo, akachukua ile maziwa akapasua, akamsogelea mzee, akamwambia Rasulullah, laban, maziwa haya. Mtume akawa amechukua halibi, maziwa ya maji, bismillah, akanywa. Maswahaba wengine wakasema, ah, kumbe mzee hakufunga. Na baada ya kunywa ndio akaonesha sasa ile hadithi ambayo inajulikana aliposema kwamba siyamu yaumu Arafa yukaffiru sanatain madiyatan wa mustakbalia, saumu ya siku ya Arafa inafuta madhambi ya miaka mingapi? Miwili, madhiya, mwaka uliopita, wa mustakbalia, na mwaka ujao. Kisha akasema si suna kwa mahujaji. Kwa wanani? Kwa mahujaji kuifunga. Hiyo inafungwa na wale wakujaliwa kuja kufanya nini? Kuhiji, ili na wao wadiriki pia ujira kama huyu mnaopata nyinyi. Kwa nini alikula mzee? Kwa sababu yuko ndani ya safari, ni ruhusa. Sawa jamani. Kwa hiyo ruhusa zinapokuwa zinatokea tuzitumie, lakini tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusivuki mipaka. Sijui kama ninaeleweka. Tusivuki mipaka tukafanya tasahul, yani tukafanya sasa kurahisisha, yani hata tule tumanyunyu tule mnaita, unasikia tu kidume kinasema tuchange sala. Ah, sio hivyo. Maana watu wasivuki mipaka, si ruhusa bana, na Mtume hajasema mpaka mvua iwe nyingi. Hayo ni majukumu ya imam, ndio anatizama ni kweli hii itasumbua watu. Na kwenye suna ni kwamba tukishachanga ukatoka msikitini unatakiwa uende nyumbani, sio uteke msikitini uende kwenye genge. Ukienda kwenye genge wakiadhini kwenye msikiti ambao hawakuchanga sala, wajaba alaika ijabatu nida, inakuwa ni wajibu kwako uitikie ule wito wa sala, hayya ala swala, nenda kasali. Mmoja mwa ile Mungu atakupa thawabu za suna, ingine atahesabia faradhi. Hauna hoja kusema nilishachanga na uko nje, la yajuzu. Kwa nini? Kwa sababu hikma ya Mungu kutupa ruksa ya kuchanga mvua ikinyesha ni huruma wake Allah, ili tusisumbuki tena kutoka nyumbani la ishai tunakuja msikitini. Kwa hiyo tubaki wapi? Nyumbani. Ukijua mimi si nitaenda nyumbani, hakuna haja ya kuchanga. Sijui kama naeleweka? Kwa sababu kila ruksa ilitolewa kuna asbab, anazijua anayejua na hajui asiyojua. Kwa hiyo nimependa kukumbusha hilo kwamba ruksa alizotupa Allah, anapenda Mungu na anafurahi anapoona tunafanya nini? Tunazitumia. Kwa hiyo tujitahidi inshallah tuweze kuzitumia. Na ndio maana unakuwa hata ndani ya safari kula mchana, hata kama ni ndani ya mwezi wa Ramadhani ni bora, kwa sababu Mungu anafurahi. Na wewe kumfurahisha Mola wako ni vizuri zaidi. Maana kuna wengine mnajifanyaga ndio imani imepanda sana, mimi nitafunga tu, matokeo unapauka mpaka midomo, unakosa nguvu, inakuwa ni kujiadhibu. Na hajatufunza hivyo Mtume wetu Muhammad sallam. Amesema wazi kwenye hadithi nyingine, ad-dinu yusrun faman shaddahu ghalaba, dini yetu ya Kiislamu ni nyepesi, atakayetiemo mikazo itafanya nini? Itamshinda. Dini ni nyepesi. Sawa jamani. Wal qawlu ma qala Allah wa qala rasul, na tunachotakiwa tufuate kasema nani? Allah, na kasema nani? Mtume Muhammad sallam. Mwingine yoyote, awe sheikh, awe mufti, awe kadhi, akisema tunapima maneno yake ni ya Mungu ni ya Mtume. Kwenye dini hakuna rai, hakuna fikra. Ad-dinu binaqli ya jamaa, dini inakwenda na aya na hadithi, walaisa bilaqli, na iendi na akili. Wa innama al-aqlu wasilatu lifahmi an-naqli, lakini Mungu alitujalia akatupa akili ili tuitumie kama njia ya kuja kuelewa aya na hadithi. Kwa lugha nyingine, aya na hadithi ndio zinatangulia, kisha akili inakuwa nyuma. Usigeuze hivi. Ukiweka akili mbele alafu aya na hadithi vije nyuma, utafeli. Mungu atulinde na atujalie tuwe miongoni mwa wale wa kupenda suna za Mtume wetu Muhammad. Inshallah tunaongelea katika kitabu kile kile Tijaratu Salihin, katika mlango al-ihtisabu fil amali saliha wa inda al-makruhat, kwenye kipengele cha mal umuru allati tadfauka lilhirs ala ihtisabi al-ajr fi amalika kulliha. Ni matendo gani, ni mambo gani ambayo ukiyatafakari kwa kina ukayapa kipaumbele yatakufanya uwe mwepesi kuwa unatafakari kwa kina kila unachokitekeleza, Utakitekeleza kwa lengo la kutaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yako yote. Tulikuwa tumeshazungumzia mpaka kwenye nukta ya 4 kama usahau, na leo tunaanzia nukta ya 5. Naam.
Naam, bismillahi wa ala barakati. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara fi masiratihi au nahaja fi manhajihi au salaka fi masalikihi alkarimati illa qiyam as-sa'a. Allahumma anzil alayna al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma ansur sultanana ala a'da'i al-haqqi wad-din. Allahumma ayyiduhu bil-haqqi wa ayyid bihi al-haqqi ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin.
Ya Allah ya Latif.
Qala al-musannifu rahimahullahu rahmatan wasi'a.
Naam.
Istish'aru litaksiri wa tafriti fi jambillah
Naam, miongoni mwa mambo ambayo kama mwanaume, kama Muislamu mwenye akili, mwenye hekima, mwenye busara, mwenye kuelewa kwa nini aliumbwa na Allah, mwenye kuelewa ya kwamba neema miongoni mwa neema kubwa ambazo Mungu amemneemesha kwayo ni neematul hidayah, neema ya Mungu kumchagua kumpa Uislamu. Hiyo ndiyo ya kwanza kuliko nyingine. Katika neema ambazo tunazo ni nyingi sana, lakini ya mwanzo ya kwanza ni neema ya Uislamu. Kwa sababu leo sisi kuwa Waislamu sio ushapu, sio maamuzi yetu, wala sio kwa kuwa tumezaliwa na wazazi Waislamu, wala sio kwa kuwa tumezaliwa katika eneo au vijiji ambavyo kuna Waislamu wengi. Hapana. Lianna Allaha yahdi man yasha ila sirati mustaqim. Mwenyezi Mungu peke yake amuongoza, amchagua, amtakaye kumuongoza kunako njia iliyonyooka. Wako watu ukikaa unatafakari waweza kukuta wamezaliwa na baba Muislamu, mama Muislamu, na pengine katika kizazi hicho labda kuna wale waliritadi, wapo. Na wapo wengine wakutana wamezaliwa na baba sio Muislamu na mama sio Muislamu, lakini wao wakawa Waislamu, wapo. Na wapo watu wamezaliwa katika vijiji na eneo ambapo kuna Uislamu mwingi, Uislamu wengi, lakini wao sio Waislamu. Na wako wenye wamezaliwa sehemu na katika vijiji ambapo kuna Uislamu mchache, lakini wao ni Waislamu. Limadha? Lianna Allah yahdi man yasha, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amuongoza amtakaye. Na hayo ni maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, hakika Mungu dunia na viliomo katika mali, katika afya, katika vyeo na vingine, Mungu anampa yeyote katika waja wake anayempenda na asiyompenda, mcha Mungu na mudhnib, na mfanya madhambi, Mungu wote anawapa. Li anna dunya inda Allahi la yusawi janaha ba'udha, kama yakulu ulama, kama wanavyosema wanachuoni, dunia na viliomo mbele ya Mungu havina hata thamani ya bawa la mbu. Bawa la mbu linashinda thamani dunia yote. Na ukitaka kuelewa haya maneno ya wanachuoni, tizama hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposema nini? Alisema rakatai fajr, rakatai fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha.
min ad-dunya.
Mtume anasema rakaa hizo mbili za alfajiri, rakatai alfajr, rakaa mbili za alfajiri, anasema Mtume khairun, ni bora, min ad-dunya, kuliko dunia na vyote vile vimo. Rakaa ngapi? Mbili. Zinashinda dunia na vyote. Tena unapofikiria dunia, hapana dunia hii ya kwetu Burundi, Na tunaposema dunia, fikiria kule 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 kwa na watu kule, si unapajua kule kama ma Washington DC, ma Tokyo Japan kule, Maana kuna sehemu zingine ukifika kama umefumba macho afu kafunguliwa unaweza kusema hao ndio ile pepo Mungu alisema tajri min tahti al-anhari. Pana ya kwetu. Usifikiri huku. Kuna nchi zingine subhanallah Mungu amewapa kwa maana ya kuwapa. Ukifika mwenyewe unashika adabu unasema ni kweli yarzuku man yasha'u bighairi hisab, kama alivyosema. Kwa hiyo Mtume anaonyesha rakaa mbili za alfajiri ni bora kuliko dunia na viliomo. Hii hadithi hatuwezi kuiacha hivyo. Sheria ya Mungu hainiruhusu. Wakaja maulama wanachuoni waliotutangulia wakatafakari hizi rakaa mbili ni rakaa mbili zipi? Fuata vizuri kijana, itakusaidia. Baadhi ya wanachuoni wakasema almuradu bi rak'atay alfajr fi alhadith, makusudio ya rakaa mbili za alfajiri kwenye hadithi, makusudio Wakasema ni rakaatai alfajiri faridha, kwamba ni rakaa mbili za faradhi, yaani kwa lugha nyingine sala ya alfajiri. Kundi la kwanza hilo. Kundi la pili likaja akasema sio hizo. Mmeonaje? Wakasema sisi tumegundua hizo rakaa mbili alikusudia Mtume ni rakaatai alfajiri kabla alfaradh, yani rakaa mbili kabla ya sala ya alfajiri ambao wengi tunaita kablia. Kauli ya ngapi hiyo? Ya pili. Ikaja ingine kundi la tatu tukasema hapana, wala sio hizo, sio hizo, lakini zinazokusudiwa hapo ni rakaa mbili za duha. Wao wakatumia hadithi ile ya Abi Huraira radhiyallahu anhu katika Sahih Muslim, ambaye Abu Huraira anasema auswani khalili bithalathi, amenihusia kipenzi changu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo matatu nisiyaache mpaka nitakufa. Akaanza ya kwanza Abu Huraira akasema amenihusia mtume siyamu thalathata ayamin min kulli shahr, nifunge siku tatu kila mwezi. Kisha akasema wasalatu duha, na nisiache kusali sala ya duha. Hakusema rakaa mbili za alfajiri, akasema sala ya duha mbili. Akasema na la tatu, wa an utira kabla an anam, na amenihusia mtume nisiache kusali witri kabla sijalala. Kwa hiyo tuko na kauli ngapi? Tatu. Linabakia swali sasa, shekhe, ni yao wapi alikusudia Mtume Muhammad? Wameikhtilafiana mwanachuoni wakubwa huko mabahari, sisi ni kama vijogoo mbele yao au vifaranga vya kuku. Unataka mimi nitoe kauli? Wao wamehitilafiana huko, mimi nikwambia hii ndio sahihi? Hapana. Lakini mimi ninakuhusia kama mwalimu wako, chukua zote tatu, hautakosa. Usikose kusali alfajiri faradhi jamaa msikitini, na jipige usisali faradhi isipokuwa umesali rakaa mbili za kablia, na Mungu akikupa uhai ukakucha mpaka kwenye saa moja saa mbili, hakikisha unasali dhuha rakaa ngapi? Utazinenga tu, usiache, dumu hivyo, ili ikiwa ni zile za faradhi umepata, ikiwa ni zile mbili kauli ya pili umepata, na ikiwa ni dhuha umefanya nini? Umepata. Sawa jamani, tujitahidi. Kwa hiyo dunia haina lolote mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukajielewa kama alivyotuambia shekhe, istishari taksir. Mungu amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa, Mungu ameniumba mimi na ndugu zetu katika majini ili tumwabudu. Alafu we mwenyewe unahisi kabisa mimi nina mapungufu, sio ya kimaumbile, na mapungufu kunako ibada yake Mungu. Ni kweli sote tuna mapungufu, sote. Nani miongoni mwetu anaweza kujisifu akasema yeye huwa akisali hata suna anaanzia hapa mpaka hapa bila kuwaza nje ya sala? Yupo? Hakuna. Labda anaweza kuwa yupo kati yenu, sijui. Kimi mwenzenu nikianza tu hapa subhanaka allahumma, hata haijaisha nasafiri kidogo kwanza kule, alafu nitarejea tena baadaye. Na ndio maana baada ya sala, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, panafuata nini? Mungu nisamee, Mungu nisamee, Mungu nisamee. Akusamee nini na ulikuwa unamwabudu? Kwa sababu hukumwabudu ipasavyo kama anavyotaka, ulitoka toka ndani ya nini? Ya sala. Kwa hiyo kuna mapungufu. Mapungufu tunayo ni mengi kama binadamu. Kwa hiyo hata ibada yake Mungu amesema waqumu lillahi qanitin, simameni mbele ya Mola wenu mnapomwabudu mkiwa wanyenyekevu. Tuna unyenyekevu kweli? La wallah. Kwa hiyo unapokuwa unahisi kwamba mimi nina mapungufu, na sio tu hayo, watafrit, na nina uzembe. Waislamu wengi kunako ibada tuko wazembe. Hii wallah, laiti kama juhudi tunayoifanya katika kutafuta riziki ndio tungekuwa tunaifanya katika kutekeleza ibada. Israeli leo haisemi Sheikh, asikudanganyi mtu. Wallahi thumma wallahi, kama ingekuwa juhudi Waislamu wanaoifanya kwa kutafuta riziki ndo wanaifanya katika kufanya nini, Israeli haisemi, na dunia ingetuokopa. Lakini tuko kama tulivyo, maana tulivyo tunajuana, tunajijua. Yaani watu tunakuja kusali kama vile tunakuja tu kumtekelezea Mungu ibada yake, basi atajua kama atatupa thawabu au atupi, sisi tumeshatekeleza, ndio tulivyo. Lakini maswahaba wa mtume wetu Muhammad sallam walikuwa wanasubiri sala, wakimaliza sala wanajiandalia sala nyingine, sawa wamebaki msikitini au wameenda nyumbani, Maandalizi waliokuwa wanafanya kusubiri sala ingine, walimu zetu watuambia ni mfano wa sisi leo, binadamu wa leo, mnavyokuaga mnajiandaa ukiwa na safari ya ndege. Kwa wale ambao wanasafiri na ndege au walishasafiri na ndege wanaelewa reporting time, muda ambao unatakiwa ufike uwanja wa ndege kabla ya ndege kufanya nini. Ndio walikuwa wenzetu maswahaba kunako sala ingine. Kunako sala ingine mtu anajilinda vile. Si tuko hivyo. Sisi nafikia kuna wakati mpaka adhana unaisikia hawendi. Tena wewe unasema kuna dakika 15 Sheikh. Na wakati mwingine ikama inakimiwa. Ni imamu gani? Kwanza unasomaga virefu. Nadhani tunajuana eh? Ndio tulivyo sisi. Na pale hauna aibu, ukisali ukimaliza unaomba dua, tena uombi pepo ya kawaida, unaomba ile kubwa, Mungu nipe, astaghfirullah alazim. Ndio tulivyo sisi. Lakini tungekuwa kama wale, wallahi tungekuwa mbali. Kwa hiyo tukielewa haya, kama kweli tuna mapungufu kunako ibada yake Mungu, kama kweli tuna uzembe kunako haki yake Allah fi jambillah, tukilielewa hili, kila tutakachokitekeleza katika kazi zetu za kila siku tutatekeleza kwa nia ya kutaraji malipo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ingawa ni majukumu yetu ya kulea familia, lakini utalitekeleza pia. Mungu nafanya hii kwa sababu wewe ndio ulisema. Ulisema nini? Wewe ndio ulisema fa idha qudiyati salatu fantashiru, mkimaliza kusali mfanye nini? Tawanyikeni kwenye ardhi mkafanye nini? Mkatafute katika riziki zake Allah. Kwa hiyo nafanya hii kutia amri yako, unapata thawabu. Tusingoji huku aliposema Allah, Mungu kasema nini?
Qala Allahu ta'ala ba'da al-isti'adhati wal-basmala an taqula nafsun ya hasrata ala ma farradtu fi jambillah wa in kuntu lamina as-sakhirin.
Naam. Naam. Tusingoji huko siku ya Kiyama kwenye uwanja wa hisabu, umepewa kitabu chako, ikra kitabak, soma mwenyewe kitabu chako. Unafungua, unafungua, unakuta labda upuuzi ndio mwingi, thawabu ni chache, alafu unaanza kujilaumu, unasema nafsi yangu, ona hii hasara niliyoipata kwa sababu ya uzembe niliyoufanya kunako haki yake Allah nilipokuwa wapi? Duniani. Na haiwezekani tena kurejea kule. Nilikuwa miongoni mwa watu wa kufanya nini? Watu wa kufanya mzaa, watu wa kufanya kebei. Madarasa kama hivi yakitoka unajifanya uko busy. Khutba ikiwa wewe unataka uje labda khutba ya pili ndio unataka uingie msikitini, kule utajuta, na yale majuto mbele ya Allah hayatokufaa kitu hata. Mungu alishasema illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa atakayekuja mbele ya Mungu na moyo uliokuwa aje msafi. Mungu atujalie miongoni mwa hao. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu wa laysa bainahu wa bainahu turjuman. Ma minkum ayuha almuslimun, Mtume anasema nyinyi Waislamu sikilizeni vizuri, hakuna atakayetoka kati yenu nyote, kullu man mata ala aliman, kila ambaye atakufa ni Muislamu. Mtume anasema illa wasayukallimuhu rabbuhu, siku ya Kiyama atapewa audience, atapewa fursa, azohabwa umubonano na Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu aliyokuumba, malikul mulk, fa'alu lima yurid, aljabbar. Hapo we hapo unamuona, anakuona. Illa wasayukallimuhu, Mungu anakusemeza, anakukumbusha kila neema aliyokupa na anakukumbusha kila makosa uliyomkosea na ulifikia kufa bila kutubia, ambayo mengine anakutajia Mungu ndani ya kile kitabu chako alikupa hayamo, kwa kuwa Mungu duniani alikustiri. Mtume anasema walaisa bainahu wa bainahu turjuman, na kati yako wewe na Mungu hakuna mkalimani, hakuna kiumbe mwingine anakufasiria. Mungu atakusemeza kwa lugha unayoijua. Wallahi ni mawqifun sa'bun jiddan. Leo tunavisema, kuna mtu anaona ni kawaida, lakini ukafanyia interrogatoire, kuulizwa na Mungu ambaye akikata kesi, kuna pengine utaipeleka. Akishaamua Mungu urunguruza bila mnasema eti ni mahakama ya kwanza ya awali hivi sasa sikubaliana na hii inapeleka kwa Mungu. Akishaikata utaipeleka wapi? Hapa tu duniani, hapa tunakoishi tunajuana, ndugu zangu Waislamu. Kuna mtu akiitwa tu mu interrogatoire, hapana mdocumentation, mpolisi ya kawaida akatumiwa tu karatasi kwamba wewe unahitajika uje ukajieleze. Kama hakuvuka mpaka wa nchi, basi atayarisha.
Na pengine huyo anaenda kumuuliza ni binadamu mwenzake, lakini unatetemeka. Sasa huyu atakayekuuliza ni mfalme wa wafalme, Allah. Wallahi ni pazito. Hapo ndo wale watu ambao waliokuwa wanadhulumu wengine wananiona ni majabari, hapo ndo watajutia. Ndio maana tujitahidi sana, muombe Allah subhanahu wa ta'ala asikufishi isipokuwa amekuridhia, na asikufishi kwa muda ambao bado unahisi kwamba una haki za wenzako. Maana binadamu anaweza akashindwa kukusamehe mbele ya Allah siku ya mwisho. Mungu atuepushe na hali kama hizo. Kwa hiyo tukikumbuka haya mapungufu kunako haki yake Mwenyezi Mungu, tukakumbuka uzembe tunao, tusingoje tukajute siku ya Kiyama, tuyarekebishe mapema katika matendo yetu ya kila siku. Naam,
Alkhawfu min Allah.
tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim. Wallahi Mungu ana huruma na Mungu anasamehe, bali sio tu kusamehe, katika majina yake pia ni Ghaffar, yani kathirul maghfira, sighatul mubalagha, yani anasamehe mara nyingi. Sawa jamani, lakini tusisahau kama Mwenyezi Mungu pia ni shadidul iqab, ni shadidul adhab. Mungu akiamua kuadhibu anaadhibu vibaya, ndugu zangu Waislamu. Na ndio maana ukisoma Qur'ani kwa malengo ya kuelewa, sio kwa malengo ya kusoma tu juu upate thawabu. Ukasoma kwa malengo ya kuelewa, utakuta thuluthai al-Qur'an, thuluthi mbili za Qur'ani zinazungumzia ni historia al-qasas. Thuluthi moja iliyobaki ndio inazungumzia kuna kwa ibada wa abudullah na aya zile za hukumu. Lakini les deux tiers du Coran zinaongelea ni visa. Kwa nini? Kama alivyosema Mwenyezi Mungu, katika hivyo visa kuna mazingatio kwa watu gani? Wale wenye akili timamu, ulul albab. Sawa jamani, nadhani nyote mnaelewa kuna watu Mungu aliwaangamiza kwa maji, kaumu Nuh. Kuna watu Mungu aliwaangamiza kwa kumtuma malaika ananyanyua ardhi. Ardhi. Watu wapo na manyumba yao wananyanyua, anapanda nayo, maana malaika ni ghiladhun shidadun, ni wakali na wana nguvu. Anapanda nayo mpaka sehemu Mungu ametaka, kisha Mungu anamwambia iklibuha, geuza. Kisha anaigeuza ardhi, watu wanaporomoka, kisha Mungu anamwambia iache, kisha inawafuata huku chini. Hakuna makosa yaliyofanywa na kaumu zilizotangulia yakapelekea Mungu kuwaangamiza, isipokuwa katika ummati Muhammad yanafanyika. Na hili ambalo lilikuwa limebaki, hili la kaumu Lut, naweza kusema ndio lilikuwa limebaki linafanyika labda kwa uficho katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo katika hizo daula wanaodai kwamba zimeendelea, nadhani mnayasikia ni wazi, bali wanaomba na nchi zingine zifanye nini? Ziyafanye. Wallahi Mungu atulindie nchi yetu na atulindie watawala wetu. Lakini Mwenyezi Mungu, wallahi Mungu ana huruma. Tumuogope sana Allah, tuwe na uoga, maana kuna makosa yanafanywa ukiyasikia wewe mwenyewe unasema ya Rabbal Alamin, kama walivyokuwa wanaomba wanachuoni tutangulia kwenye dua zao kusema Allahumma la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna. Qulu amin ya jamaa. Mungu Mola wetu usituadhibu kwa sababu ya makosa yanayofanywa na wajinga asufaha miongoni mwetu. Wako watu wanajifanya wamesoma lakini wajinga. Kama ya masuala haya kusema mwanaume na mwanaume waoane, mwanamke na mwanamke waoane. Wengine wanakwenda mpaka mbali, sijui wakabarikiwe. Subhanallah. Waoane ili iwe aje sasa? Ili wafike kwenye nini? Alafu pale hawana aibu, hawafasiri. Waoane tu alafu muwabariki, waoane pawe aje sasa? Yaani neno ambalo huwezi kulisema hata mbele ya watu. Lakini watu wajifanya wamesoma. Allahu musta'an. Mungu atulindie dini yetu. Wallahi Uislamu ni neema. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuutendee haki ili tubaki kwenye dini. Kwa hiyo tujitahidi sana tumuogope Mwenyezi Mungu. Ukimwogopa Mungu zaidi, Mungu akakujalia ukawa miongoni mwa wale wenye kuogopa, yani kumwogopa yeye Allah, bila shaka kila utakachokitenda patakuwa ikhlas. Utaepukana na riaa, hautatafuta sifa, kwa sababu unajua hapa Mungu anaona nia yangu, utakuwa mkweli. Naam.
Wandhir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim.
Laisa
Laisa lahu min dunihi waliyyun wala shafi'un la'allahum yattaqun.
Naam, Suratul An'am aya 51. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuhusia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kila Muislamu. Mungu anasema waandhir bihi alladhina yakhafun, muwaonye wale ambao wanauoga na wanaokopa, nafsi zao bado zina hofu ya kwamba waweza wakafufuliwa hiyo siku ya Kiyama mbele ya Mola wao, wakajikuta hawana mtetezi yoyote anayeweza kuwatetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hawana msimamizi yoyote anaweza kujitokeza kwa ajili yao. Waonyeni hao, inawezekana kuwaonya kwenu ikawapelekea wao wakaweza kunufaika na wakamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakayatekeleza yale aliyowaamrisha kadiri ya uwezo na wakaacha yote aliyowakataza. Mungu atujalie miongoni mwa hao. Naam.
Innal khawfa min Allahi dafi'u qawiyyi lil 'amali salihi umuman.
Naam, la shaka. Huyo ni ukweli haupingiki. Hakika kumwokopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumwokopa Allah ni moja miongoni mwa mambo makubwa yanayompelekea mja kutekeleza matendo yaliyokuwa mema. Kwa lugha nyingine, ukimuona mtu amezama kunako madhambi, kunako makosa, hata kama wengi wanapenda kuzingishia kwamba ni ibilisi au ni shaitani, lakini ukweli ni kwa kuwa hamuogopi Mungu, ukweli wa kumwogopa. Na kuna mwingine anafanya makosa, kwa yule anayemkosea, labda huyo ndo anamwambia tinyimana, kama ni Muislamu anamwambia ittaqillah, na unamsikia anamwambia peleka huko. Wapo anayekujibia hivyo kwa kuwa hana oga, lakini wako watu. Nadhani nyote mnakumbuka katika kile kisa thalathatu alladhina awahumul mabitu ila alghar, kama unakumbuka vizuri, wale watu watatu katika Banu Israil ambao walijikuta mtihani wa Allah umewapata baada ya kuwa mvua ilinyesha ghafla, wako jangwani, hakuna mti, wanafikiria wakaogame wapi. Walipotizama wakaona mlima, alafu ule mlima una pango, yani kama vile chumba vile, lakini hakitokezi ngambo ya pili. Wakawai wote wakaingia mle ili mvua isiwaroanishe. Walipoingia mle, Allah akawaletea mtihani. Matokeo, fajaat sakhrat min fawqi aljabal, kikatokea kijiwe kikubwa kwenye ule ule mlima, kinakuja kinabiringita, wanakisikia wako mle ndani. Kilipoanguka mpaka pale chini kwenye mlango waliingilia, fasadda alghar, kikaziba ule mlango, kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mle ndani pakawa giza la ajabu. Wakati huyo hakuna simu eti utatuma message, hakuna binadamu mwingine yoyote anayejua kama mle mna watu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana wanasukuma, wanaona wapi haiwezekani, joto linawapata, uoga unazidi, kila mmoja anajua hapa nimeangamia. Ndio mmoja miongoni mwao kidogo alikuwa na kaucha Mungu kuliko wengine, akamwambia, hapa ndugu zangu, hatutookoka na huyu mtihani isipokuwa kila mmoja amuelekee Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe kwa ikhlas na amkumbushe Mwenyezi Mungu katika ibada ambazo kila mmoja wetu alitekeleza, ibada ambayo kila mmoja wetu atahisi hii niliitekeleza kwa ajili yako wewe Mungu tu, hakuna kingine nilitafuta. Katika hao watatu anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja alisogea akajieleza akilia, anamwambia Mola wangu, nadhani unaelewa na unajua mimi nilikuwa nimezamilia kwenye nia ya kuwa mzinifu na nilikuwa ninampenda sana binti ya ami yangu, kwa lugha nyingine binamu yangu, nilimpenda sana. Kila alipokuwa anakuja kunitaka msaada nilikuwa nampa sharti kwamba siwezi kumsaidia mpaka akubali niweze kumzini, lakini kwa sababu alikuwa na kaucha Mungu alinikatalia, na kila aliponikatalia nilimnyima, mpaka alipofikia wakati ule alipoona maisha yamembana na hana njia nyingine, akalazimika kunikubalia. Nikamwambia niko tayari nitakupa, lakini twende ukanitekelezee haja yangu. Tukawa tumeenda sehemu husika, tukajiandaa kutenda kitendo kile. Yuko analia. Nilipokuwa nimemlaza chini, Mola wangu, nazamiria kutekeleza, namsogelea, nataka kumpandia juu, alisema neno limoja, Mola wangu, nadhani nawe ni shahidi unalikumbuka, aliposema ittaqillah la tafudha alkhatam illa bihaqi, muokope Mwenyezi Mungu, Usifungui hiyo kale huko chini, akikusudia bikra yake. La tafudha alkhatam, usifungui hiyo pete huko chini, illa bihaqi, isipokuwa kwa haki yake. Na haki anakusudia ndoa. Anasema ili neno Mola wangu alipolisema nililisikia ndani ya nafsi yangu kama mshale unaingia kwenye roho, nikamwacha, nikainuka, nikamwambia simama, vaa, ondoka. Mola wangu, kama niliyafanya yale kwa ajili yako, ninakuomba na mimi niondolee mtihani. Anasema Mtume wetu Muhammad sallam, lile jiwe likafanya nini? Likajisukuma kidogo, lakini hawawezi kupenya, wakatoka. Kisa kinajulikana. Wewe na mimi, Mungu atulinde na mitihani. Kama tunapatwa na mtihani wowote mkubwa ambao tunahitaji na sisi tumkumbushe Mungu, umeandaa nini? Utaambia Mungu eti juu nasali hii sala tunasali, ndio utaambia Mungu kama mimi nakuwa nasali niokoe hapa hizi, ndio utamwambia. Ndio maana ni muhimu sana kama Muislamu uwe japo na ibada yako hii min ghairi faridha, ambayo sio katika faradhi, iwe katika sunna ambayo unadumu nayo, na ikiwezekana asijui yoyote katika viumbe, aijue tu nani? Muumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa na ikhlasi ya hali ya juu. Hapo ndo unaweza kumlilia Mungu ukamkumbusha hilo. Nikifasiri kikisa sana kitachukulia muda, lakini nakusudia ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana tumuogope Mwenyezi Mungu. Wallahi tumuogope sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anatupenda, lakini Mungu akichukia, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad, Mungu akichukia, kuna nyakati analetaga adhabu inakuja kaka, haichagui, inachukua wacha Mungu, inachukua mudhnibun, wafanya madhambi, inachukua vitoto vichanga, inachukua wazee kongwe, inachukua mimba, alafu inapeleka. Anasema Mtume, wa kullu wahid yub'athu yawma alqiyamati ala niyatihi, alafu kila mmoja katika hao walipituliwa siku ya kiyama anafufuliwa sawa na nia yake alikuwa nayo. Kama hiyo siku ulikuwa na nia unaenda kusali, imekupitua, utafufuliwa na nia ya kwenda kusali. Kama ilivyotokea miaka ile tsunami, nadhani mnakumbuka kule Maindonesia mawapi, ni nchi ya Kiislamu ile, lakini walikufa wengi. Msifikiri kama wote walikufa kwa yale mafuriko kwamba ni mudhnibun, la, yawezekana miongoni mwao palikuwa wacha Mungu, yawezekana miongoni mwao palikuwa hata watoto wadogo wa Jabalegh. Lakini inapokuja adhabu Mwenyezi Mungu wakati fulani inachukua watu wote, afu kila mmoja atafufuliwa kwa nia yake. Ndio maana tumuogope sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narudi tena, hakuna madhambi yaliyofanyika katika nyumati zilizotangulia yakapelekea nyumati hizo kuangamizwa, isipokuwa ndani ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yanafanyika dhahiri, lakini Mwenyezi Mungu bado hajatuangamiza sote kwa pamoja. Mungu tunakuomba utuhurumie kwa huruma wako. Naam.
Raghbatun fi husuli al-ajri wath-thawab.
Naam, Muislamu mzuri ni yule ambaye anakuwa na raghba, anakuwa na matakwa na hamu ya kuzipata thawabu na kupata ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye cha kufanya tu. Na hasa sana hapa nakusudia ndugu zangu Waislamu, katika yale matendo tunasemaga ya kawaida. Kuna yale ya kawaida kama kumsaidia mtu, kama kumuongelesha mtu, kumsamehe mtu, kumpokea mtu. Sawa jamani, yale ya kawaida ambayo hatukuzoea kwenye jina la ibada, usiyafanye kwa kuyafanya tu, lakini yafanye nia yako na malengo ni kutafuta nini? Ujira na thawabu. Usifanye kwa kufanya tu, maana kuna mtu anaamua tu, acha nikatembee zangu. Hakuna kutembea zako, acha kupoteza muda. Unapoenda kwenye matembezi tia nia. Si Mungu ndiye amesema fasiru fil ardh, tembeeni kunako nini? Kunako ardhi yangu. Mungu alituamrisha acha nifanye hivyo ili upate thawabu. Sio masuala tu mimi naenda zangu vakansi nini? Kama hoja ni kulala kaka kaburini tutalala miaka mingi. Lakini nia iwe ni kutafuta nini? Ujira na thawabu. Naam.
Qala Allahu ta'ala, Walladhina amanu wa amilus salihati.
anasema nini Mwenyezi Mungu? Minhum ya rabbal alamin.
Amin.
Mungu atujalie tu miongoni mwa hao. Amin. Mungu anasema hakika wale walioamini na wakatenda nini? Yaliyokuwa mema. Mema maana yake ni matendo ambayo yako na ikhlas Na yametendwa kama alivyofunza mtume wetu Muhammad sallam, ambayo inaitwa mutaba. Naam.
Lanubawi'annahum min aljannati ghurafan tajri min tahtiha al-anhar
Mungu anasema hao nitawajengea peponi ghurafa, vyumba. Naam. Tajri min tahtiha al-anhar, Naam, vyumba ambavyo ndani yake chini mle vitakuwa vinapita hemo mito, mito ya maji, mito ya asali, mito ya pombe.
khalidina fiha.
Hiyo ndio tunasubiri hiyo, kwa sababu sharti alisema mtume wetu Muhammad sallama kwenye hadithi anasema, man shariba al-khamra fi dunya lam yashrabuha fi al-akhirah, atakayekuwa alikunywaga pombe duniani kule hatusogelei, hayumo. Sasa hiyo ndio maana tumeacha hiyo huko, hiyo ndio tunasubiri kule. Wewe kama ulishawahi kunywa kaka, haumo. Utakunywa kwenye maasali, utakunywa kwenye laban, utakunywa kwenye maji na mengine, lakini kule kwenye kwa hiyo kule tunasubiri yale mamitungi yale ndio tutatumia. Mungu atulinde mpaka mwisho wa uhai wetu tusinywe pombe. Man shariba al-khamra fi dunya lam yashrabuha fi al-akhirah, aliyokunywa pombe duniani akhera afanye nini? Hanywi. Sawa jamani. Kwa hiyo inapita, wewe ukihitaji tu unabugia pombe isiyolewesha safi.
Ni'ma ajrul amilin.
Na umo Mungu anasema khalidina fiha. Na miongoni mwa vitu ambavyo binadamu tunapenda sote, hakuna anayependa kufa. Kila binadamu anapenda aishi muda mrefu, ni kwa kuwa tukufa ni wajibu. Sasa Mungu alituumba na tujua, na ndio maana akajalia kwamba peponi jamani ni khalidina fiha, hakuna kufa. Na akaja mtume wetu Muhammad sallam akasema, man dakhala aljannata la yukhraju minha, atakayeingia peponi hatotolewa. Kaka, ukiingia hutoki. Mungu ajalie pepo hiyo mafikio yetu. Kwa hiyo umo mtaishi milele, wa neema ajrul amilin, na hiyo ndio itakuwa neema kubwa kwa wale waliotenda matendo yaliyokuwa mema duniani, maana pepo sio bure tu. Naam.
Inna fursata al-aishi fil hayati dunya wahidatin la tatakarrar.
La tatakarra litawidh ma fat. Na wewe ndio ukweli. Hakika fursa ya kuishi duniani kwa sote ni hii, ni moja. La tatakarrar, huwa haiji kariri. Kuna mtu alishakufa akarejea katika ummati Muhammad. Maana kuna wakati mnaanza kuhadisia jamaa tulimpeleka sijui pamoja na kumkamua ngama na nini, lakini tumevuka makaburini kule Sheikh, walipomuingiza mwana ndani akatoa, alikuwa amekufa kweli huyo? Kaka, ukifa urudi. Ukifa kwa maana ya kufa utashtuka ni siku ya kiyama. Kwa hiyo yule alikuwa hajamuona malakul mauti, ukimuona urudi. Kwa hiyo fursa ya kuishi la tatakarrar. Hii fursa ya maisha tunayoishi haijirejei, kumbe tuitumie tu hapa katika kuandaa nini akhira yetu. Juu ikishaondoka imeondoka. Naam.
Au taqula hina tara al'adhaba law anna li karratan fa akun min almuhsinin.
Na hao watamtaona siku ya kiyama baada ya kuwa wataiona adhabu kali imewapata. Wengine wanaamrishwa kina Zabani ya khudhuhu faghullu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin dharuha 70 dhira'an fasluku, mshikeni huyo, mfungeni mnyororo ambao ni mita 35, alafu katika moto wa jahannam msukumeni emo. Na hao wakishaambiwa na Mwenyezi Mungu, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'mar, hawamkosei Mwenyezi Mungu kwa kile alichowaamrisha na wanatekeleza maamrisho yake yote. Hapo ndo kuna watu watapiga kelele baada ya kuona adhabu wakisema, lau anna li karra, laiti Mungu angenijalia nikarejea duniani. Hapo Mungu angenipa tu fursa nikarejea tu hata siku hii. Matokeo nifanye nini? Fa akun minal muhsinin, ili nende niwe miongoni mwa waja. Trop tard mon cher. Hii fursa hairejei mara mbili, ulishakufa walikufa. Na ndio maana alikuwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika maneno yake ya busara alikuwa anasema maneno ambayo Allahu akbar, anasema al-yawm, yani fi hayati dunia, anasema al-yawm amalun la hisab. Al-yawm ay al-muradu bil-yawm fi al-hayati dunia, leo katika haya maisha yetu ya duniani ni matendo tunatenda, tunasali, tunatoa sadaka, tunafunga saumu, ni matendo tu, la hisabu, hatujahesabiwa na mtu, hatujui tumepata ngapi, hatujui hazikupokelewa. Wa ghadan, wal muradu bi ghadan yawm al-qiyam, na kesho, malengo ya neno yake kesho, maana siku ya kiyama ni hisabun La amal. Kule mbele ya Mwenyezi Mungu ni kuhesabiwa. Sasa hakuna kufanya nini? Hakuna kutenda. Kuna watu Mungu acha nipige rakaa 50 hapa, unipe hiyo sababu hii. Mungu anambia hayo yalishana na duniani kule, hayo yalishana na duniani kule. Ndio maana tuitumie hii fursa tunapokuwa tuko hai, tuache mchezo. Naam.
ومع أنها فرصة واحدة إلا أنها تنقضي بسرعة عارضة.
Naam, bisuratin aidan. Ni kweli maisha tunayoishi ni fursa moja, lakini masikitiko ni kwamba anna hatankadhi bisura, ni kwamba maisha yanakwenda kasi, yanakatika mbio sana. Hata ukiuliza wazee wetu, ana miaka 60, ana miaka 70, wewe ukisikia 60 70 unasema alhamdulillah mzee amekula chumvi, lakini yeye mwenye miaka 70 ni kama juzi tu na alikuwa kijana. Kwa sababu maisha yanafanya nini? Yanakwenda mbio sana sana kabisa. Ndio maana tutulie, hasa vijana. Sikia maneno anayosema Sheikh, madha yakul?
فعندما تجلس عند جدك
Anasema Sheikh, kama inatokea mmoja wetu anaikaa pamoja na mzee wake babu, karibu ya babu yake, naam, kisha unamwambia babu yako,
وتقول له: احكي لي قصة حياتك خلال سنتين سنة الماضية، فسيحكيها لك.
naam, kisha unamwambia babu yako, unamwambia ihki li, nihadisie. Yeye unamwambia mzee wako, nihadisie kiswa hayati, historia ya uhai wako, lakini sitaki yote, khilali sanatain, nipe tu historia ya uhai wako kwenye hii miaka miwili. Miaka miwili ya wapi? Sanatul madhiya, huu mwaka uliopita wa mwaka jana na huyu ambao tumuhemu. Nipe tu historia ya hii miaka yako miwili unavyojua. Sheikh anasema fasayahkiha laka fi saa au saatain. Akikuhadisia atakuhadisia sana, akichukua muda mrefu, labda ni masaa hayo au saa hii moja, anakupa historia ya uhai wake kwenye miaka mingapi? Miwili. Kuonesha kwamba manake uhai unakwenda. Hebu fikiria kwenye miaka miwili ambayo ni miezi mingapi? 24, anakuhadisia aliyoyatenda kwenye saa moja au saa mbili. Ndio maana haya maisha au uhai usitudanganyi, na hasa afya. Maana kuna wengine anapokuwa yuko na afya na akaenda kwa mganga akapima examen general, wakamkuta alhamdulillah hana ugonjwa wowote ule, mdogo wala mkubwa. Kuna mtu huwa anajidanganya kwamba kumbe bado nitadunda, kumbe anasema kwamba kifo kuna wakati kinachukua hata wazima. Sio hapo watu wanalala ni wazima na hawaamki isipokuwa wataamka siku ya Kiyama. Naam,
أين ذهبت تلك السنون الطوال؟
bila shaka. Sasa akikuhadisia kwenye muda huyo wa saa moja au saa mbili, sasa hiyo miaka yote ilienda aliyatumia aje katika kujiandalia akhira yake? Naam,
لا شك أن الحديث عنها سينتهي في يومين على أكثر تقدير.
bila shaka, bila shaka. Akikuhadisia sana, labda ni siku mbili, kama utamuomba sasa uhai wake wote toka mtoto wake, sana ni siku mbili atakuwa ameshakuhadisia yote na haitozidi hapo. Naam.
قال الله تعالى:
Na haya Mwenyezi Mungu ameyataja ndani ya Qur'ani, lakini watu wengi hatutafakari. Mungu anasema nini?
ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا
Illa saa.
إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم.
Naam, Mungu anasema wa yauma yahshuruhum, siku ambayo watafufuliwa. Allahu akbar. Na kila mmoja ndugu yangu Muislamu atafufuliwa sawa na penye alizikwa. Waliozikwa Mbanda watafufuliwa Mbanda, waliozikwa Nyabaranda ni Nyabaranda, eneo lile lile. Aliozikwa Maka ni Maka, aliozikwa Uvira ni Uvira. Pale pale ulipozikwa ndo utatokea. Katika hali zile alizotaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innakum satub'athuna yawma alqiyamati amama rabbikum hufatan uratan ghurlan ghaira makhtunin, mtafufuliwa siku ya kiyama mbele ya Mola wenu mkiwa wanaume na wanawake wote hamkuvaa nguo na sanda hakuna. Moja hilo. Kisha anasema hufatan, na vile vile mtakuwa hakuna hata mmoja amevaa viatu. Na wale ndugu zetu wanajifanya wanawazika ndugu zao na viatu, hakuna atakayetoka mkaburi na viatu. Mbaya zaidi, mbaya zaidi, ghurlan, anasema Mtume, na wanamume wote watafufuliwa wakiwa magovi. Nadhani hichi Kiswahili kinaeleweka. Yaani kile kingozi ulikatagwa jando kitakuwa kimerudi kama gisi Mungu alikuumbaga ulikuwa nacho, kitakuwa kipo. Aisha anamuuliza Mtume, arrijal wa nisau yanzuruna ba'dhum ila al-ba'd, wale wapenda chabo. Aisha anamuuliza Mtume, wanamume na wanawake wanatizamana sehemu za siri, zama zile kwenye karne bora, yani swala lizito, aje watu wa fulani. Mtume anamwambia innal amra ashadda min dhalik, hiyo siku ni nzito Kiasi ambacho hakuna mtu atakuwa na fikra na akili ya kumtazama mwenzake. Kila mtu yuko na nafsi yake, kila mtu yuko na nafsi yake. Kisha kwenye hadithi nyingine Mtume anasema wa awwalu man yuksa nabiyullah Ibrahim, na wa mwanzo wa kwanza ataanza kuvishwa nguo kabla ya wengine ni nabii wa Mungu Ibrahim al-Khalil. Wakamuuliza maswahaba, limadha ya Rasul, kwa nini yeye kabla yako na wewe ni bora kuliko yeye? Akasema li'annahu ulqiya fi nnari uriyanan, kwa sababu Ibrahim alayhi salatu wassalam wakati ule anawalingania watu wake kule Iraki, wakaazimia kumchoma. Kwenye kile kisa walimtupa ndani ya moto, wamemvua nguo zote mbele ya halaiki ya watu. Mungu akamuokoa pale alipotoa amri akasema, ya nar kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Nar, we moto, kuwa baridi na amani na usalama kwa nani? Kwa Ibrahim. Kwa kuwa Mungu ni mwadilifu, walimfulamisha mbele ya watu na Mungu anaanza kumvisha heshima ya vazi mbele ya idadi ya watu wengi kuliko wale waliokuwa siku wanafulamishwa kule Iraq. Alafu baada yake ndio atavikwa na mitume wengine akiwepo na mtume wetu Muhammad sallallahu, kisha na manabii, kisha na waja wema, kisha ndio wataingia wote na mudhinibun na watu wachafu watavishwa. Alafu watu watapelekwa sasa kwenye uwanja wa mahshar, kwenye uwanja ambao tutakusanywa sote, wa mwanzo na wa mwisho, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya nani? Ya Mola wao Allah. Sasa kabla hatujapelekwa kule, wanasema pale katika ule muda ndio watu watapewa fursa, kama vile utasema kitatokea kitu, watu tuwe kama vile tumepigwa na bumbuwazi, alafu tuanze kuulizana pale kabla tujaenda kwenye mahshar, ndio watu wanaulizana. Na ndio hii anakusudia Allah, anasema wa yauma yuhsharun, siku ambayo watafufuliwa, kaan lam yalbathu illa saa. Katika yale maswali wataulizana, watu watahisi kama vile utasema hawakuishi duniani isipokuwa labda saa hii moja. Yani kwa lugha nyingine dakika ngapi? 60. Yani hivi ule si jana tu hapa tumekufa tu jana. Kwa wale ambao walikuwa mkaburi yao wako muamani, na wale ambao mkaburi ilikuwa ni adhabu. Afadhali hata kiama kimekuja sha. Maana tulikuwa tumeshaadhibika ya kutosha. Na ndio maana tujitahidi sana tuyaandae yale ambayo yatakayotufaa kuanzia pale kaburini mpaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ai
Ay udhkur yawmun nahshuruhum
naam Muhammad, yani waambie siku ambayo tutawafufua. Naam, ka'an lam yalbathu, kama vile wakuishi duniani, illa sa'ata minan nahari.
fi dunya
Nini maana yake?
ay shay'an qalilan minhu
Ai shay'an qalilan min, yani kama vile waliishi tu muda mchache, istaqallu muddatan tawila, yani kama vile utasema walikuwa wamekaa pale huru muda mchache sana, kwa kuwa waliutumia vibaya, imma dayau amarahum, kwa sababu umri wao waliutumia vibaya katika dunia. Faja'alu wujudaha kaladam, wakajikuta uhai wao wameutumia kama vile hawakuutumia. Maana wako watu watafika mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu anamwambia katika neema niliyokupa wewe ambayo sikuwapa wengi, nilikuchagua katika wachache, baada ya kuwapa Uislamu nikakupa neema ya pili, nikakupa neematul afya, nikakupa afya njema, kiwiliwili chako sikukipa ulema wa aina yoyote. Alafu nikakupa neema ya tatu kubwa, nikakupa uhai ambao sikuwapa wengi. Wewe uliishi miaka 80, wewe uliishi miaka 90, wewe uliishi miaka 70. Niambie kwenye hiyo miaka 70 ulinishukuru ukaitumia kwenye njia gani? Kuna watu watakosa majibu ya kujitetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana imepokelewa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba unapomwombea mwenzako dua ya umri mrefu, Mtume ametufunza anasema usimwombee tu umri mrefu, lakini muombee umri mrefu na matendo mema. Sawa na hadithi Mtume anasema khairukum man tala umrahu wa hasuna amaluhu, mbora kati yenu ni yule ambaye umri wake utakuwa mrefu, wa hasuna amalu, na matendo yake yakawa mema. Maana kuna watu wanapata umri mrefu na wanakuwa na matendo mabaya, maana yake anapelekea wataenda kuadhibiwa zaidi. Na kuna wale wanapata umri mfupi mdogo na matendo mema, na kuna wale wanapata umri mfupi na matendo mabaya. Kumbe ukimwombea mwenzako muombee vyote, Mungu akuzidishie umri Sheikh na matendo mema, usiishi tu kwenye umri. Naam.
wa imma istaksaruha lidahshi walhaira wa imma lituli wukufihim fi lmahshar.
Naam.
Na inawezekana uhai wao pia wanaweza kuwa waliutumia vibaya mpaka wakahisi kwamba ulikuwa mfupi, kwa sababu walipigwa na mshangao na wakapigwa na bumbuwazi, yani walikalia upuuzi, wakajikuta kwenye umri waliokuwa na nguvu fasi ya kufanya ibada, wao walikalia kwenye starehe za dunia. Kwa hiyo waliupoteza kwenye masuala ya nini? Ya upuuzi. Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Na kuna wengine watahisi kama duniani walikaa ni saa moja. Kwa nini? Kama alivyosema Sheikh, wa imma lituli wuqufihim fil mahshar, kutokana na muda mrefu watakaosimama kwenye uwanja wa hisabu. Watasimama muda kiasi gani? Mungu anasema fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana. Hapo ni kwenye mahshar, kwenye uwanja wa hisabu pale. Tutasimama miaka 50,000. Miaka mingapi? 50,000. Baada ya hisabu watajaliwa wenye kuingia peponi, Mungu atujalie miongoni mwa hao, na wenye wataingia motoni, Mungu atuepushe miongoni mwa hao. Kule sasa motoni na peponi, siku moja ni sawa na miaka mingapi? 1000. Siku moja ya motoni, siku moja ya peponi ni sawa na miaka 1000 ya wapi? Ya duniani. Inna yawmun inda Allahi ka alfi sanatin mimma ta'uduna. Hakika siku moja mbele ya Mwenyezi Mungu ni peponi au motoni. Ka alfi sana ni kama miaka 1000 ya wapi? Ya duniani. Ama hiyo 50,000 ni kwenye mahshar, kwenye kisimamo pale. Na msisahau kama jua litafanya nini? Litateremshwa, na joto litakuwa lingi, na jasho zitakuwa nyingi, na watu watachoka, isipokuwa wale watu sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Nadhani hadithi inajulikana. Kwa ile miaka 50,000 pale ndio kile kumbe yani na ile jeuri yote duniani tuliishi ni saa moja. Ni kweli. Sasa ukichukua 50,000 kwenye miaka duniani uishi 80, ukafanya kwenye percentage ni percent ngapi? Pengine hata hiyo saa haimo. Ndio maana tu kila mmoja ajitazame, ndugu zangu Waislamu. Naam.
Wa imma lishiddati ma hum fihi min al'adhabi nasu ladhati dunya wa ka'annaha lam takun.
Naam, na pengine sababu nyingine inaweza kuwa ni kutokana na adhabu, kwa sababu pale kwenye uwanja, kwenye mahshar, ule uchovu, ule mchoko, ile shida itampata kila atakayekuwa pale, isipokuwa wale watu wa aina saba tu ndio wataokoka. Wale watu wa aina saba tu, wengine wote ule uchovu utawapata. Mungu anilinde mimi na nyinyi tusiwi miongoni mwa wale watakaogumka, maana kuna watu huyu gumsio wao duniani mpaka pale wataenda kuuleta. Baada ya miaka 50,000 watakuwepo wenye kugumka. Bana, hii sasa hapana, hii ni too much. Hatuwezi kukubali kuwekwa hapa hivi tu, hatujui lini swala letu litaishi. Aitwe God, wala vuta bangi wale. God aitwe, sio God wafate, God aje atufanyie hesabu, wa motoni wajulikane waende, na wapeponi kama tutakuwemo twende zetu. Watakuwemo watu wa kugumka. Mungu anilinde mimi na nyinyi tusio katika hao. Na hili kundi litakuwa kubwa na litapata nguvu kama gisi waharibifu wakosagi watu. Anasema Mtume wetu Muhammad kwenye hadithu shafaa, watamwendea Adam, anta abuna, wewe ndio baba yetu wewe, nenda kamwambie Mungu aje atufanyie hesabu, tumechoka. Kieleweke. Adam atawajibia, ninaambia hakika Mola wenu, inna rabbi inna rabbana, hakika Mola wetu ghadhiba ghadhaban lam yaghdhabuhu qat. Mungu leo ana hasira sana ambazo hajawahi kuwa nazo. Ib'athu ghairi, tafuteni mwingine, mimi hapo sipawezi. Watatoka pale wataenda pia kwa Nuhu. Nuhu, wewe ndo nabii wa kwanza, kamuite Mungu atufanyie hesabu hapo. Tena wako wakakamavu wakali. Nuhu anambia mimi lo siliwezi, langu nishagaomba wakati ule, rabbi la tadhar al-ardh min al-kafirina, nilimalizaga kule, sina tena ombi lingine, tafuteni mwingine. Watatoka hapo waende kwa Ibrahim. Kila mwenyewe akimwambia anakataa, kila mwenyewe akimwambia anakataa. Katika manabii anasema mtume wetu Muhammad, thumma yantahu ila nabiyuna Muhammad. Dakika ya mwisho wameshamaliza, ndo anamizana sasa. Sasa ndo wakubwa wameshashindwa, twende kwa wale wengine wa mwisho, ule wa mwisho, yani zile lugha za ukosefu wa adabu, twende tukajaribu tu na huyu basi, wataweza wapi? Kisha wataenda kwa mtume wetu Muhammad aliposimama, na anasema mtume pale kwenye mahshar, Mitume wote na manabii wote kwenye kinywa chao watakuwa na neno moja tu, watakuwa na likariri dua yao hii moja, watakuwa wakiomba kusema Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Mola wetu amani amani. Mitume na manabii. Mimi na wewe sijui watu tunapiga kelele gani? Maana kuna vingine hata kikiguswa kinapiga kelele, ni kibaba kizima kinaita mama. Lakini wao watakuwa tu Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Mola wetu amani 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 amani. Wanamfikia mtume wanamwambia ya Muhammad, Muhammad, bwana katuitie Mungu, katuitie Mungu aje tufanyie hesabu, kieleweke, wa motoni wajulikane, wa peponi. Baada ya kusema mtume wetu Muhammad sallam atawatizama, atawajibia akiwaambia hiyo ni nafasi yangu, hiyo ni nafasi yangu, mimi naenda kumuita. Huyu ndio Rasul, huyu ndio Rasul. Na hapo ndio wale waliokufa ni Waislamu katika ummati Muhammad wataona umuhimu wa kuwa katika huyu umma. Hapo mtume atuambia hii nafasi yangu, almakama almahmud alladhi wa'adani rabbi, sehemu tukufu ambayo Mungu aliniahidi ndio hii, ndio hii ambayo hapo utetezi wa mtume atakaowatetea utatusaidia sote. Kisha mtume anasema nitasimama, kisha nitaelekea kule, nitaenda. Msiniulizi wapi, maana siku ile hakuna atakayekosekana, sote tutakuwa pale na tutayaona. Mtume anasema nitaenda, nitakapofika kule fa arkau rakatain, nitasali rakaa hizi mbili. Nitakapofika kwenye sijida ya pili, yani ya pili ya rakaa ya pili, uthni ala Allah, nitamtakasa Allah na kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa ambazo kwa sasa sizijui. Kisha pale Mwenyezi Mungu Allah atasema akiniambia, ya Muhammad, we Muhammad, irfa rasak, inua kichwa chako. Kwa maana inuka utoke kwenye rukuu, inuka, irfa rasak, inua kichwa chako umalize sala. Wasal tuta, na uombe unachoomba nitakupa. Washfa tushafa, na tetea unachotaka kutetea, utetezi wako utasikilizwa. Kisha mtume atainuka, atamaliza sala yake, na baada ya kumaliza atatetea limoja, ya Rabbi ya Rabbi ibaduka yuriduna alhisab, Mola wangu Mola wangu, waja wako wanahitaji nini? Hesabu. Mungu atambia nenda na kuja, waambie nakuja. Kisha mtume atarudia, ile mijamaa iko pale nasubiri, kasema nini? Mungu anilinde mimi na mwetu si miongoni mwa hao. Mtume anasema Mungu anasema anakuja, tulieni, anakuja. Aje bwana, aje. Aje. Kisha muda sio mrefu wataanza kusikia shindo za miguu. Na ndio ile aya katika suratul Fajr, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, atakuja Mola wako na malaika wakiwa malaika kwenye nini? Kwenye safa. Si mmemwita? Na sio tu hilo, wajia yaumaidhin bijahannam, na malaika watakaokuwa nyuma watakuja wanauleta moto wa jahannam. Kwenye hadisi katika Sunani Nasai, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yu'ta yawmal qiyamati bijahannam walahu 70,000 zimamin ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurunaha. Mtume anasema siku ya kiyama yuta bijahannam, utaletwa moto wa jahannam pale kwenye hisabu. Walaha, kwa ukubwa wa moto wa jahannam utakuwa uko na minyororo 70,000. Ma kulli zimamin, kila mnyororo umoja utakuwa na malaika 70,000. Yajuruna, unaletwa, watu wote wanauona moto wa jahannam ule wanauona. Kisha unaletwa na mizani, wayuta bil mizan. Anasema Mtume kwenye hadithi nyingine, na mzani utaletwa walau kifatani walisani, na mzani utakaoletwa utakuwa na visahani viwili na ulimi. Hii mizani nadhani watu wakubwa waliwahi kuidiriki, italetwa pale. Kisha baada ya pale itawekwa sirat fauka jahannam, itawekwa njia pale juu ya moto wa jahannam. Anasema Mtume wetu Muhammad, as-sirat jusrun mamdudun ala matni jahannam, Yamuru nnas ala qadri amalihim. Sirat ni kilalo kitawekwa juu ya moto wa Jahannam, watu wanapita, vitesi ya kutembea nayo ni matendo yao mema waliotanguliza. Minhum man yamuru kalbarak, miongoni mwa wanadamu saa ya hesabu kuna watu watapita kalbarak, kama umeme wa radu mumuravyo, kidume kimeenda. Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Na hapo msisahau katika sura Maryam Mungu amesema nini? Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Wa in minkum illa wariduha, kila yoyote katika viumbe thakalain, kati ya binadamu na majini, atapita kwenye ile sirat, atapita pale, kila mtu atapita pale. Kisha Mungu anasema nini? Matokeo, thumma nunaji alladhina taqaw, ni majukumu yake Allah kuwaokoa wale waliokuwa na nini? Na ucha Mungu. Mungu atujalie tupate ucha Mungu. Anasema wanadharu dhalimina fiha jithia, na madhalim tutawaacha wadondoke nini? Katika mashimo ya nini? Ya Jahannam. Kwa hiyo Mtume anasema minhum man yamuru kalbarak, kuna watu watapita pale kama umeme wa radu. Wa minhum man yamuru kalfarasi aljawad, kuna watu watapita pale mbio kama farasi iliyokimbia sana. Wa minhum man yamuru mishyatan, kuna watu watapita kama mwenye kutembea mwendo wa kasi lakini wa miguu. Wa minhum man yamuru habwatan, kuna watu watapita kama mwenye kutembea kiwete vile, mwenye kukota maikalio, mara unadondoka mara unapanda, na ukidondoka unadondoka motoni, unaadhibika muda ambao anaujua Allah, kisha ndo unapanda. Tumuombe Allah tuingize peponi bila kuadhibiwa. Ndugu zangu Waislamu, maukifu saab, wallahi ni pazito, ni pazito, ni pazito. Tuyakumbuke haya kwamba pale hatutapona isipokuwa kwa yale tutakuwa tumefanya nini, tumeandaa hapa duniani. Kwa hiyo pale ni pazito. Naam, maliza.
Wa jumlatun yataarafuna bainahum ay ya'rifu ba'duhum ba'da, wa dhalika 'inda khuruj min al-quburi thumma
Naam, inda khuruji min alqubur. Kisha isema baada ya kutoka ndani makaburi ndio watu wataongea pale.
tanqati' ta'aruf bainahum lima baina aydihim min al-umuri
Almudhisha. Kisha watu watakaa kimya, watu ongea tena kutokana na mambo watakayoona yanatia oga ambayo yanazidia akili uwezo. Naam.
lil'uqul al-mudhhila lil-afham.
Naam.
Wa qila inna hadha ta'aruf huwa ta'aruf at-tawbikh wa taqri'.
Wa takrir. Naam, inasemekana pia kuna upokezi mwingine kwamba hakuna cha wataongea, lakini nakusudia hapo Mwenyezi Mungu alionyesha ni kama kutuonya na kututahadharisha kwamba watu kama kujiandaa hiyo siku itakuwa ni nzito. Naam.
Yaqulu ba'duhum li ba'din anta adallaltani wa aghwaytani la ta'rifu shafaqatan wa ra'fatan.
Naam. Ndio itakuwa nafasi ya kulaumiana, wewe ndio sababu ya kunipoteza, wewe ndio ulinifanya nishindwe kwenda kwenye madarasa, wewe ndio ulinifanya nishindwe kutekeleza ibada, wewe ndio sababu. Hapo ndio wale watu ambao wanaopoteza wenzao watajutia, na hao wenye kupoteza watajutia, na majuto yao hayatowasaidia kitu hata kimoja. Tujitahidi ndugu zangu Waislamu, kila mmoja ahisabie nafsi yake kabla haijafikia hiyo siku ya hesabu. Sasa pale ndio Mwenyezi Mungu ataanza hesabu, na insha Allah muda ukipatikana kwenye madarasa yetu ya mbele tutapanua zaidi ili tujue hesabu itaendeka vipi. Alafu tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho uliokuwa mwema insha Allah. Kwa leo tuishie hapa, ili Mungu atujalie kwa siku ya kesho tutaanzia kwenye darasa linalofuata. Na nilipenda kutoa taarifa hii kwamba wiki ijayo bila shaka itakuwa ni tarehe 6 na 7 kama sisahau, Jumamosi na Jumapili hatutakuwa na darasa ya wiki ijayo kama Mungu atatupa uhai, lakini kesho tutakuwepo insha Allah. Mungu akitupa uhai kesho tutakuwepo, ila wiki ijayo hatutakuwa na darasa. Kisha baada ya ile wiki ndio tutaendelea sasa na darasa zetu, kwa sababu kuna dharura fulani ambayo ipo pia inayohusu dini, tunahitajika sehemu fulani, pengine tusiwe karibu inshallah. Nimependa kusema haya juu kuna watu wanatoka mbali, ni haki yenu, msiwezi kusumbuka. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema. Tuchukue maswali matatu, yakizidi sana matano, alafu tuende tena. Asiulize mtu mawili, aulize limoja ili wenye kuuliza wewe. Naam, ni moja hilo hilo.
Niko na moja Sheikh. Nisikia hapo kwenye masala wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wale waliokunywa pombe duniani wao pia watakunywa.
Naam, hawatakuwepo, watupishe, sio kunywa tena, usionee huruma.
Lakini kuna ile kama ni kauli ya wanachuoni sijui alislamu yajubu ma qablahu.
Ma qablahu wa man taba taba Allahu alayhi. Naam, sawa.
Sasa vipi hapo shekhe, mimi nikunywa pombe duniani sikukuwa najua shekhe.
Lakini ukatubu.
Ya nikatubu.
Hapo ndio umelipona. Au kutubu. Mbona ujibu hiyo? Basi nashukuru. Mpe huyu yuko hapo. Naam.
Mimi nilikuwa na swali lifuatalo. Mnasema siku ya kiyama tutasimama miaka 50,000.
Pale kwenye hesabu. Kwenye hesabu.
Ndio.
Naam.
Kwa hesabu za duniani ama zile hesabu za huko mbinguni?
Za duniani. Miaka 50,000. Mingi au midogo? Yaani unataka tena ipigwe mara 1000. Hakuna mwingine tuombe dua. Maana sio lazima mpaka nyote muulize. Na man huwa? Naam. Uliza kama yupo.
Sheikh, nilikuwa nauliza wakati Mwenyezi Mungu atakuja kuja kufanya hesabu, watu watamuona?
Tia hapo. Swali lizuri sana. Naam. Mungu atakapokuja pale tutamuona watu muone. Imani ya ahli sunnati wal jamaa. Taomba mfuate vizuri. Imani yetu sisi ahli sunnati wal jamaa, Allah subhanahu wa ta'ala tutamuona kwenye maeneo mangapi? Matatu. Na kila muono wa eneo hili unatofautiana na muono wa eneo lingine. Nafasi ya kwanza tutamuona Mungu ni hapo fi araswati yaum alqiyama, hapo kwenye uwanja. Na sio wote watamuona Mungu, watakaomuona ni Waislamu tu. Makafiri hawatomuona pale. Dalili ni aya tunaisoma katika Suratul Mutaffifin. Iko aya pale Mungu anasema kalla innahum yawma idhin an rabbihim la mahjubun. Yani haulai kufar, siku hiyo kunako Mola wao Allah watakuwa kama vile wamevaa hijabu, hawatamuona makafiri. Alifasiri hivyo Ibn Abbas, sio maneno yangu mimi. Kwa hiyo watakaomuona pale tu ni Mungu, ni Waislamu. Na muono wa pale sio wa ladha. Sio kama naeleweka eh? Ni kama vile nadhani kila mtu alipitia kwenye utoto. Unapokuwa umefanya makosa nyumbani alafu mama anakuambia we uko mkaidi, ngoja baba yako aje. Una tabia baba kila akija unaenda yambi, yambi, lakini hiyo siku ukiwa na makosa alafu umeshikila ukinini mama yako, baba yako ngoja aje. Baba yako aje. Sasa baba ataingia, itakuwa aje sura yako hiyo? Itakuwa na bashasha, itakuwa na furaha. Ndio tutakavyokuwa hiyo. Yaani ule ujio wa Mungu hautakuwa tena wa kicheko. Maana kila mtu hapa sasa kinaenda kuelewa. Na wale wale mtuma wataanza kulaumiana, simama ameenda kuokota vikubwa sasa. Kwa hiyo muono wa pale utakuwa ni muono kidogo kuna hofu na nini. Alafu nafasi ya pili ambayo kila Muislamu atamuona Allah ni ile tumeizungumzia kwenye darasa. Ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuna. Sasa tumeifasiri ile audience ambayo kila Muislamu atafanya nini? Atapewa na Mungu. Kisha kuna nafasi ya tatu ndio baba lao, ndio safi. Mungu atujalie tuipate. Na hiyo hawakubali maibadhi. Maibadhi hawakubali. Na hapo ndo tunaachana nao kabisa. Ambapo tutamuona Mwenyezi Mungu baada ya kuwa tumeingia peponi. Baada ya kuwa peponi. Halafu Mungu ameshawapa wenye amewapa, kila mtu kisharizika, mwenye kupandishwa daraja kishapandishwa daraja, itafikia wakati Mungu atawauliza waja wake, ya ibadi aradhitum, waja wangu mmeridhia, mmetosheka, hamuhitaji nyongeza. Kwa mara ya kwanza binadamu watajua kwamba Mungu hatuhitaji nyongeza. Kwa starehe ziko hapa tumetosheka. Mungu anambia hapana, mimi ninajua zaidi yenu, iko moja nzuri kuliko hivyo vyote. Kila Mola wetu, kwa kuwa unajua basi tupe na hiyo. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hapo ndio Mwenyezi Mungu atatutoa hii sitara, hii rido ambayo tuko nayo macho. Haya macho yetu yako na ukingo, yako na sitara ambayo kuna sehemu hatuwezi kuona. Hapo ndio Mungu atatutoa nayo, alafu tutamuona Mwenyezi Mungu kwa juu. Na ndio ile aya katika Suratul Qiyama, Mungu anasema wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, siku ambayo nyuso za waumini peponi zinameremeta, ila rabbiha, kunako Mola wao zinafanya nini? Zinamtazama. Na anapenda kuiomba hiyo dua sana shekhe wetu Abdurrahman Sudais, imamu wa Haramul Makki. Ukifata dua yake ndefu anaiombaga, kuna neno anapenda kusema akisema Allahumma la tahrimna an-nadhara ila wajhika al-karim, Mungu la tahrimna, usituharamishii kuutazama uso wako uliotakasika. Na hiyo ndio itakuwa ladha kubwa. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi anasema hivi, innakum Innakum satarawna rabbakum yawma alqiyama kama tarawna alqamara lailata badrin la tudammuna fi ru'yatihi, hakika nyi Waislamu siku ya kiyama mtamuona Mola wenu Allah kinaga ubaga, kama tarawna alqamara lailata badri, kama mnavyoona mwezi wa tarehe 15 ya Bedha. Mwezi wa tarehe 15 ya Bedha unakuwa ni mwezi umejaa. Ukiwa uko ndani ya boti unauona, ukiwa chumbani ukichungulia kwenye dirisha unauona, ukiwa ndani ya gari unauona, ukiwa mwa vioo mnatembea usiku wallahi unauona. Anasema Mtume, la tudhammuna fi ru'yati, hamtosukumana kwa kumtizama Mungu. Yaani kusema huyu jamani mrefu kaa vizuri, hakuna hayo. Na mfupi na mrefu na mwembamba, nyote mtamuona bila kufanya nini? Kusukumana. Lakini wapi hapo? Mkiwa peponi. Kwa hiyo ni sehemu ngapi? Tatu tutamuona Mwenyezi Mungu, na kila sehemu ina ladha yake tofauti, na kuna zingine itakuwa na uoga, wallahu aalam. Naam. Nadhani ndio wa mwisho, tuseme ni watu watatu. Naam.
Kwa ulizia nini? Kwa nikusikia unasema eti ngo mtu utashtukaga tu direct ishafika siku ya kiyama. Ngo hapo unatoka kaburini.
Naam.
Sasa je, nilikuwa nauliza, okay, kaburini patakuwa adhabu?
Naam. Kwa wale ambao walitenda madhambi, na patakuwa starehe kwa wale walikuwa matendo mema duniani.
Okay. Okay, kumbe sasa watu watatoka kaburini wanajijua mimi ni mtu wa peponi na mimi ni mtu wa.
La, la, sio mada hiyo. Mwenyezi Mungu ile ni kama vile kumtunuku mtu, yaani kama ishara kwamba kidogo wewe ulimaliza vizuri, una matendo mazuri, uko mbele kuna ishara nzuri, ndio unatunukiwa. Haijawa kwamba ndio tayari limekwisha. Maana kuna hesabu kule, kuna mzani, kuna kugawa vitabu, kuna kupita kwenye sirati, bado mtihani upo. Na kawaida examen, ndugu yangu, ulipita masomo, hata uwe na akili zaje, unatulizaga roho baada ya kuona fede examen ilivyo. Lakini kabla mtihani wenyewe hujajua mwalimu atauliza nini, lazima unakuaga. Kwa hiyo ule mtihani wa Mungu kila mtu atakuwa bado yuko na, tutakuja kutuliza baada ya kila mtu kupewa audience na Mungu na akatoka pale amefanya nini, ameweza hapa hapa tayari. Na ndio maana wanatusia wanachuoni kwamba usijiamini mpaka siku utaona mguu wako wa kulia umeutia peponi. Pale ndio useme alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah laqad jaat rusuluna bilhaq wa nudu an tilkumul jannatu urithumuha bima kuntum ta'malun, kama alivyosema Mungu katika suratul Araf. Pale ndio anasema namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye Mungu mwenyewe alituelekeza kuna kwa dini ya Kiislamu, na laiti ya kwamba asingetupa hii neema ya Uislamu tusingekuwa wenye kuongoka, na mitume wake yale waliotufunza walisema ni ukweli. Kisha hapo ndio Mungu atasema fulani na fulani na fulani, na hiyo pepo ya jirani ni ya kwako, rithi kutokana na yale uliyokuwa una hapo ndio utajiamini. Lakini kwa kupata tu starehe kaburini, la, hakuna mtu atakuwa amejiamini kwa lile la pale, kwa sababu mtihani ambao bado uko mbele hajajua kama atafanya nini, atafaulu. Mungu atuwekee wepesi sote. Tulisema watatu, lakini
Na moja hapo.
mmoja nini? Haya.
Ni moja. Anasema kuwa kaburini baada ya binadamu kushindwa maswali ataonyesha sehemu yake, aidha ni peponi.
Naam. Hadithi ipo.
Sasa itakuwa vipi kwamba eti sio ndio mwisho?
Naam.
Inakuwa japo amesema.
Kwa sababu hadithi ya Mtume anasema kila kiumbe katika thakalain, katika binadamu na pepo, kila kiumbe Mungu alimwandalia sehemu hizi. Sehemu yako peponi na sehemu yako motoni. Kuna wale wataingia koti, Mungu atulinde. Na kuna wale wataingia ng'ambo hii, ashabul yamin. Kuna wale wataingia peponi tu. Kwa hiyo akiingia peponi tu zile sehemu zao motoni zitakuwa zimebakia vide, si ndio hivyo? Kwa hiyo wale wataingia motoni watakaoongezwa adhabu, ili watakaoongezwa adhabu watavikwa na zile kwa zimeandaliwa wengine. Na wale wataingia peponi, kuna zile pepo ambao walikuwa wameandaliwa pia na wale makafiri, si wakuingia peponi, Mungu ataambia rithi na hiyo chukua. Na ndio hiyo aya, tilkal jannatu urithumuha, hizo pepo vipi hizo ambazo hazikuwa zenu mmezirithi bima kuntum, kwa yale matendo mema mliokuwa mnayatenda. Na ndio maana kwenye lugha tunasema dukhulul janna birahmatillah, kuingia peponi ni kwa huruma wa nani? Wa Mungu. Ama zile nyongeza ni kwa matendo na kwa dua tutakaoombewa pia na malaika na mtume ya kupandishwa nini daraja kunako mlango wa shafaa. Sio nafasi yake hapa. Na maliza.
Nilikuwa nataka nieleweshe.
Nilikuwa nataka unieleweshe pale uliposema kama yaumul qiyama tutamuona Allah sehemu tatu.
Naam.
Na kusudia hii sehemu ya tatu.
Naam.
Atatuondoa pazia na tutamuona, sura itakuwa na bashasha.
Naam. Ya kwetu sisi sio Mungu.
Ya kwetu sisi yeye.
Naam.
Au sasa tunamuona milele au
Bila yani ndio itakuwa starehe na shida vingine vyote. Na hizo pombe tumetaja, na maulaini tunasemaga, na zile ndege na chakula, hiyo kumuona Mungu itakuwa ni starehe ambayo inashinda vyote.
yani starehe ya kila siku.
Naam. Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kaka, unataka kuuliza wewe?
Bwana, nilikuwa na swali hapo.
Uliza tu hapo hapo.
Naulizia swali kuhusu sala alfajiri gisi umesema. Rakatai. Hii rakatai mtu akisali, je, atazidishiwa thawabu au atapunguziwa thawabu?
Swala liko wazi. Kitu kikubwa ndugu zangu Waislamu, samahani, acheni kuwa mnacheka. Tujitahidi sana sala mbili mdumu nazo. Ndio usia ambao ndakuhusieni bila kusema nafsi yangu. Sala ni tano kwa siku, lakini ziko mbili mjitahidi sana mdumu nazo. Sala la ishai na sala alfajiri. Sala la ishai na sala gani? Ya alfajiri. Jitahidi sana usikosi kuzisali tena kwa jamaa, isipokuwa pakiwa dharura ya kisheria kama mvua, kama vita, kama hofu. Kwa sababu iko hadithi sahihi, Mtume anasema athqalu salati ala almunafiqin salatu al-isha wa salatu al-fajr, sala nzito kwa wanafiki. Kwa wanafiki, ukitaka kumjua bwana huyu jamaa ni mnafiki au Muislamu sawa sawa, mchunguze kwa hizo sala mbili. Ukimwona mtu ni mzito kusali sala alfajiri msikitini, mwanaume, au kusali sala la isha kwa jamaa msikitini, yani usifikiri wengine ni mnafiki. Kwa hiyo okopeni sana unafiki. Na nyote mnajua Mungu alisema Qur'an, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Hakika wanafiki watakuwa chini mwisho wa moto wa Jahannam na hawatopata kitakacho waokoa. Kila mmoja ahofie unafiki kunako nafsi yake. Tena msijinyanyue. Hata Umar ibn Khattab pamoja na uchamungu wake wote alimuuliza Hudhaifa ibn al-Yaman, sahaba wa Mtume ambaye alikuwa anawajua wanafiki wote kwa majina. Baada ya Mtume kufa kwenye utawala wa Umar, Umar anamuuliza Hudhaifa, ya Hudhaifa ittaqila ana amiruk, mimi ni kiongozi wako. Na Mtume alisema man ataa al-amira faqad ataa ar-rasul, atakayemtii kiongozi amemtii Mtume, na atakayemtii Mtume amemtii nani? Allah. Nakuuliza sasa, adhakarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min dhimni almunafiqin, je, anaweza kuwa Mtume alinitaja na mimi katika wanafiki? Na mimi Umar na uchamungu wake anaogopa unafiki kuna nafsi yake. Hudhaifa akajibu akasema, wallahi ma dhakaraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min dhimni almunafiqin walan uzaki ahadan ba'dak. Akamwambia, na hapa kwa jina la Mungu wewe hakukutaja, haumo, na asiji mwingine yoyote, sintomtakasa wala kumtaja yoyote yule, asisubutu kuja kuniuliza hilo swali. Akaufunga huyo mlango. Na ndio maana Hudhaifa alikuwa anaitwa sahibu sirri nabii, mweka siri ya Mtume, kwa sababu Mtume alimwambia wanafiki fulani mnafiki fulani. Hebu fikiria watu wanasali nyuma ya Mtume, alafu Mtume anamuibia swahaba mmoja, unakiona kile kizee kile jikoni kile jiko, yani alikuwa anawajua mpaka wanasema matabiin, alikuwa Hudhaifa akifa swahaba yoyote, maswahaba wengine hawasali mpaka wamuone Hudhaifa. Yani Hudhaifa akisogea msala ya jeneza, wasema huyu Muislamu safi ndio anasali. Akitoa udhuri tu kwa hili nafiki hili. Sasa kila mtu aokope unafiki kunako nafsi yake, na njia rahisi hizo sala mbili. Ama yale mengine yale ayatul munafiki thalatha, ayatul munafiki arba yanajulikana, lakini linda sala hizo sala ili usiwe katika wanafiki. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma din ya rabbal alamin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma din. Allahumma barik lana fi a'marina wa a'malina wa azwajina wa ummahatina wa dhurriyyatina wa aitamina ya rabbal alamin waj'alna mubarakina aina kunna برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.